Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora, jisogezee updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho wa beti kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Tafadhali sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nataka kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana ishini baada ya bidada all the way from Wasafi hapa tunamzungumzia mwanadada Zuchu bana kuchukizwa na kauli ambayo ameizungumza mama yake na Diamond kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba Zuchu bana hawezi kuolewa na Diamond hata iweje, kwa sababu Zuchu na Diamond ni mtu na bosi wake. Ni kauli ambayo mara kadhaa amekuwa akiitumia sana mama yake na Diamond kwenye interview mbalimbali ambazo amekuwa akifanya na vyombo vya habari hapa nchini Tanzania. Na hata siku ya jana bwana aliulizwa swali na mwandishi wa habari juu kile ambacho amekuwa akiendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii kwamba mzee mzima Diamond bwana na bidada Zuchu wameweka wazi tarehe ya kufunga ndoa na kusema kwamba mwezi ujao bwana ndipo ambapo watafunga ndoa, na ndizo rumors ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend sana kwa mitandao ya kijamii, na wapo mashabiki ambao wamekuwa wakiamini, lakini pia kuna mashabiki ambao kama vile hawaamini vijui hiki ambacho Diamond amekizungumza kusema kwamba huenda wanatafuta tu trending kwenye mitandao ya kijamii yeye na mwanadada Zuchu. Jibu ambalo alijibu mama yake na Diamond juu hili swali ambalo ameulizwa na mwandishi wa habari ni kwamba kwanza hatambui mahusiano ya Diamond na Zuchu, lakini sio mara ya kwanza mama yake na Diamond kuzungumza hivi, lakini pia amezungumza kusema kwamba Diamond bana ana uwezo wa kuoa mwanamke yeyote yule, lakini sio Zuchu, kwa sababu Zuchu ni mfanyakazi wake. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kiwashangaza watu wengi sana kusema kwamba kumbe hata hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Diamond na Zuchu watafunga ndoa mwezi ujao, kumbe ni cha uongo, sababu kama mamake na Diamond hatambui ujio hiyo ndoa, unasema kwamba nani mwingine ambaye anaweza akatambua? Au kama ni ndoa basi huenda wanatafuta tu trending, kwa maana kwamba kuna album ambayo mwanadada Zuchu ametangaza kusema kwamba ataiachia na albamu yake ya kwanza wakati upo hapo Wasafi. Kwa hiyo dhahiri kwamba huenda Zuchu ameamua kuzungumza haya bana ili aweze kuachia albamu yake, lakini pia huenda labda wameamua kuachia hili ili iweze kumtengeneza bwana mkubwa Diamond, kwa sababu siku ya jana tumeona Diamond ameachia kionjo cha nyimbo yake inayojulikana kwa jina la Holiday yenye miondoko kama ya mapiano hivi, lengo na nia kumdrop down bwana mkubwa Alikiba baada ya Alikiba kutambulisha EP yake inayojulikana kwa jina la Starter na kutaja tracklist kama 7 hivi ambazo zipo ndani kwenye hiyo Starter. Kwa hiyo huenda ikawa labda wameamua kutengeneza hizi rumors ili waweze kumake headline kumdrop Jabi na kumshusha bwana mkubwa Alikiba, kwa sababu Diamond bwana alishakuzungumza kwenye moja ya kituo cha habari hapa nchini Tanzania kwenye interview ambayo ameifanya kusema kwamba hakuna msanii yote hapa Tanzania ambaye anaweza kufanya competition na mzee mzima Diamond. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba huyu Alikiba ambaye amekuwa akitikisa sana hivi sasa Tanzania baada ya kuachia EP yake ya tracklist 7, huenda Diamond ameamua kutengeneza hizo rumors bana ili aweze kumdrop down. Ni kitu ambacho amekuwa kikizungumza baadhi ya mashabiki baada ya kauli ambayo amezungumza mama yake na Diamond kusema kwamba Zuchu hawezi kuolewa na Diamond kwa sababu Zuchu bana hatambuliki nyumbani kwa mama yake na Diamond, kwa maana kwamba mama yake na Diamond kitu ambacho anaelewa ni kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na bosi wake. Swala la mapenzi ni mashabiki ndivyo ambavyo wao wanafahamu, lakini yeye kama mama hayatambui mahusiano ya Diamond na Zuchu. Lakini sio tu mama yake na Diamond, lakini pia hata mama yake na Zuchu, hapa namzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar, naye alishakuzungumza mara kadhaa kusema kwamba hatambui mahusiano ya Zuchu na Diamond. Kitu ambacho anajua ni kwamba ni kazi ambazo zinaendelea pale kati, lakini swala la mahusiano ni mashabiki ambavyo wanafahamu. Kwa hiyo wawili hawa bana wote wamekuwa kama vile waungi mkono swala la mahusiano ya Diamond na Zuchu, licha kuwa kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa kuna maneno mengi sana watu wakiyazungumza juu ya ukaribu wa Zuchu na Diamond, kuonekana kwamba wapo katika mahusiano. Lakini kuna mashabiki pia wamezungumza kusema kwamba wameshachoka juu ya penzi la Zuchu na Diamond. Kila siku wamekuwa wakizua mapya kwa mitandao ya kijamii, mara wanaoana, lakini mwisho wa siku watu wanakaa kusubiri kuona ndoa, lakini mwisho wa siku inakuwa kimya. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hii drama ya Diamond na Zuchu kuwa katika mahusiano ifike wakati sasa ifanye ile ku expire bwana, kwa sababu kila siku wamekuwa wakizungumza kila kitu hichi kila siku hichi hichi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa kama vile mashabiki wamekuwa wakichoka hivi. Kwa hiyo Diamond anatakiwa atafute kiki nyingine bwana, hii kiki tayari imeshapitwa na wakati. Ni kauli ambazo zimezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend kila siku kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya hizi vuta nikuvuta kwa mitandao ya kijamii baina ya mashabiki, mamake na Zuchu, mamake na Diamond, amni siku ya leo bwana, kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya mwanadada Zuchu upande wa Insta story bwana, ameacha caption ambayo imeonekana kwamba moja kwa moja kama vile amechukizwa na kitendo cha kauli ambayo amezungumza mamake na Diamond kusema kwamba Zuchu hataweza kuolewa na Diamond kwa sababu hatambui mahusiano ya Zuchu na Diamond, sababu Diamond hakuwahi kwenda kumtambulisha Zuchu nyumbani kwa mamake na Diamond. Zuchu ameandika kusema kwamba kumekuwa kuna maneno ambayo amekuwa akiendelea kumtoka jamii mara kadhaa, watu wamekuwa wakizungumza kusema kwamba mimi na Diamond sijui hatuendani, mara mimi na Diamond sijui hatuwezi kufunga ndoa. Ukweli ni kwamba labda niwaambie tu, mimi na Diamond tutafunga ndoa na hakuna mtu ambaye atakayeamini juu hiki ambacho kitatokea mimi na Diamond. Ukweli ni kwamba Diamond ni sehemu ya maisha yangu.
Lakini pia mimi ni sehemu ya maisha ya Diamond. Kwa hiyo wote sisi wawili tumekuwa tukipendana kwa muda mrefu sana na hakuna asiyefahamu juu ya mapenzi yetu. Sasa wale wote ambao wamekuwa wakipretend kujiona kwamba sijui hatambui mahusiano yetu mimi na Diamond, ukweli ni kwamba mtasubiri sana kwa kile ambacho nakipata kwa Diamond. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kanipa, lakini pia kwa kile ambacho nampatia Diamond hakuna mtu yoyote yule ambaye Diamond anaweza akapatiwa hicho kitu na huyo mtu alafu akanisahau mimi. Ni kitu ambacho hakitawezekana kamwe. Nitafunga ndoa na Diamond na wala hamtaamini. Kwanza Diamond tayari ameshafuata taratibu zote zile ambazo mwanaume anatakiwa afate kwa mwanamke. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba soon as possible tutaenda kufunga ndoa na hamtaamini. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu bwana all the from Wasafi kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story juu kile ambacho kimekuwa kiendelea kutrend kupitia jamii, kuonekana kwamba Zuchu bwana amekuwa akimng'ang'ania sana bwana kubwa Diamond, lakini familia ya Diamond haimtaki mwanadada Zuchu, lakini Zuchu bado anaendelea kujipiga kifua kusema kwamba yeye kwa Diamond ni sehemu ya maisha yake na ni ngumu sana kuachana na mzee mzima Diamond. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho tumesogezea mpenzi fadhili wetu wa Bio Media. Sasa wewe mpenzi fadhili wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho tumesogezea? Unadhani kwamba kwa hii kauli ambayo amezungumza Zuchu, unahisi kwamba mamake na Diamond atajisikiaje? Unadhani kwamba kweli Zuchu na Diamond watafunga ndoa huo mwezi, au wamekuwa tu wakitengeneza hizi rumors ili waweze kumake headline kwa mitandao ya kijamii, kumshusha pia bwana mkubwa Alikiba ambaye ametambulisha EP yake? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu hiki ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy matufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa nyingine kali ambapo trend hapo Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno liko subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.